Hivi ilikuwa ni rahisi kweli kutoka Dar es Salaam na kuja Bagamoyo, alafu tena unakuja kwenye nasema kwenye majengo yale ya kale, ilikuwa ni rahisi au kulikuwa na uzito kidogo? Labda pengine mlikaa hata kikao cha familia kujadili, bwana, kweli unaenda Bagamoyo?
Kwa kweli kwa hali ya kawaida inakuwa sio rahisi kwa sababu watu tumezaliwa mjini Dar es Salaam na umezoea mazingira ya Dar es Salaam, alafu nimeanzia Dar es Salaam, lakini kutokana na fani niliyokuwa nimeisomea ya uhifadhi au ufundi wa majengo ya kihistoria ndiyo ilonifanya nione kuna urahisi kwangu kuweza kukubaliana na hiyo hali kuja katika maeneo kama mji huu wa Bagamoyo, kwa maana kwamba hata vituo vyetu vingi vya mambo ya kale asilimia kubwa viko katika miji ya vijijini au sehemu za ziko, yani iko mbali na miji ikiwemo hiki kituo cha Kaole.
Ni Waswahili tu ndio wanachukua maji haya au hata wazungu huwa wanatamani na wanaweza kubeba haya maji?
Ni swali zuri sana ambalo ninajibu na ushahidi kwamba niliwahi kumpokea mgeni mmoja katika miaka ya nyuma ambaye yeye alitokea Misri, akashuka kwa ndege pale airport, akaja na taksi akasema naomba historia. Mimi nikamweleza historia kama wageni wengine. Baada ya hapo akasema, mama, mimi nilitaka kupata ushuhuda wa kile nilichosimuliwa na kilichonifanya nije huku Tanzania Bagamoyo Kaole. Nimekuja kwa ajili ya kuteka haya maji. Akaenda akamwambia dereva wake, shusha lile dumu. Wakashusha, wakaja wakachukua maji, wakamwambia na hivyo tunawahi ndege ya mchana. Kwa hiyo mimi mwenyewe ndipo nilipojua kwamba kweli haya maji yana historia nzito na yanafika mbali.
Mwezi huu wa pili ni mwezi wa nasema wa upendanao au wapendanao, na kaburi hili watu walikufa baharini wakaja kuzikwa hapo wakionyesha upendo. Labda unaambia nini Watanzania hasa wale ambao wanapenda kuimarisha mapenzi yao au upendo wao kuja kulitembelea na kuendelea kudumisha zaidi upendo?
Kwanza kabisa tunawaambia Watanzania wote wajue Kaole kuna kaburi la wapendanao. Ni kaburi ambalo linatoa ushuhuda wa jinsi gani mke na mume walivyokuwa wamependana kiasi kwamba walipopata ajali hii ndani ya maji wakiwa katika chombo cha dau wakahusia kwamba tuzikwe pamoja. Kwa hiyo ni vyema kabisa, upendo ni kitu muhimu sana katika watu wote kwa jinsi ambavyo tupendane, na ndiyo maana siku kama hiyo ya wapendanao basi Watanzania wengi waje kutembelea kituo hiki cha magofu ya Kaole kushuhudia kaburi hili la wapendanao.
Hebu tueleze ni maajabu gani hapo kwenye mbuyu huu? Naambiwa huu umeshafikisha zaidi ya miaka 500 kwenda mbele.
Lakini kwa hapa Kaole sisi tunajivunia huu mbuyu ni mbuyu wa kihistoria, una zaidi ya miaka 500 iliyopita. Sasa cha kushangaza zaidi, hiki ni kipindi cha kiangazi, lakini huu mbuyu unaona umejaza majani safi na ya kuvutia, lakini vile vile mpaka leo bado unazaa na unatoa matunda. Faida kubwa tunayoipata hapa, kwanza kabisa wageni wanapenda kuutembelea na kuuzunguka. Unapozunguka kwenda kushoto unaongeza umri, unapozunguka kwenda kulia unapunguza umri.